Wanahabari, mwanga wa jamii, shima nyesheni njia, wanahabari duniani, penye nia pana njia, Kiswahili zingatia, tuonyeshe yetu nia, tusiye wacheza biko, Afrika ya umoja, jibu lake Kiswahili.
Naam, kwa sasa niko katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, na hapa tuko kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Nguruma, na hapa waandishi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wanaozungumza Kiswahili wanakutana kuzungumzia namna Kiswahili kinaweza kukuzwa duniani. Kiswahili imekuwa mojawapo wa lugha barani Afrika ambayo hivi sasa unazungumziwa katika mikutano kama anavyozungumza profesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Popote duniani vyombo vya habari ni muhimili mkubwa katika kukuza mambo mbalimbali, na tukivitumia vizuri vyombo vya habari, ina maana tutapiga hatua. Na tumeona jinsi ambavyo vyombo vya habari mbalimbali vya Kiswahili vimekuwa vimepeleka na kukuza lugha ya Kiswahili, vimeieneza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu letu kuvialika vyombo vya Kiswahili duniani, na tumefurahi kwamba watu wamekuja kutoka DRC. Tumewahi kusikia watu wanataka kuona waandishi wa habari, wanahabari, na kwa hivyo hata hapa tu kwa kuja kuonekana ni jambo zuri sana. Kwa hivyo tumefanya mkutano huu ili tuweze kutambua heshima kubwa ambayo vyombo vya habari inayo, jukumu kubwa ambalo vyombo vya habari vinayo, lakini jambo muhimu ni kuunda umoja. Tunataka tuunde umoja wa vyombo vya habari vya Kiswahili duniani.
Baadhi ya wananchi hapa katika nchi ya Tanzania wasema kwamba wanajivunia lugha ya Kiswahili kwa sababu ndiyo lugha ya Waafrika.
Najivunia Kiswahili kwa sababu ni lugha yetu ambayo inatuunganisha na watu mbalimbali, na sasa hivi tunavyoona Kiswahili ambacho tunakiongea sisi Tanzania kimekwenda kimataifa zaidi. Na pia kati ya lugha zile 600 ambazo zinatajwa zinaongelewa duniani, lugha yetu ya Kiswahili kutoka Tanzania kinaonekana ni kizuri zaidi. Kwa hiyo kamusi yetu ya Tanzania inakwenda kutumika duniani nzima. Kwa hiyo lazima tujivunie Kiswahili.
Tunajivunia Kiswahili kwa sababu ni lugha ya kipekee, inakutanisha watu wengi kutoka mataifa mbalimbali. Tunaona watu wa Japan, watu wa China wanakuja kujifunza Kiswahili katika chuo chetu cha Dar es Salaam.
Mkutano nasema labda una dhana nzuri kwa sababu mkutano huu umekutanisha vyombo vya habari na tunajua dhima na kazi muhimu alionayo vyombo vya habari, pamoja na kuvumbua, lakini pamoja na zile tunaweza kusema mambo mengine ya muhimu ambayo vyombo vya habari vina nafasi pana katika ama kuyatangaza ama kuyapaisha ama kuyafanya watu yawe katika masikio yao kila mara na kila wakati. Kwa hiyo kongamano hili ni dhahiri kwamba vyombo vya habari vitakapokwenda kufanya kazi kukitangaza lugha ya Kiswahili, basi bila shaka lugha hii inaweza ikapata mawanda mapana na tukatumia katika nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini Afrika na hata dunia kwa ujumla.
Japokuwa kuna makosa katika lugha ya Kiswahili kutokana na mila mbalimbali, umuhimu ni watu kuwasiliana kwa sababu siku za usoni kutakuwa na ukosoaji.
Lugha ya Kiswahili ni ya kila mtu, na wachafuzi wa kwanza dunia hii wa lugha ni waandishi wa habari, wanahabari wenyewe. Nyie ndio walimu wa kwanza, wananchi wanaosikiliza nyie. Kila siku ya Mungu Kiswahili kinaharibiwa na vyombo vya habari, na mkifanya hivyo mnapotosha dunia nzima. Kwa hiyo ni wajibu wetu wote, upande wa serikali, upande wa wananchi wote, wanahabari wote, kuhakikisha kwamba tuna wajibu mkubwa, tuna dhamana kubwa ya kulinda na kukuza hii lugha adhimu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, ambayo sasa hivi imepata umaarufu mkubwa duniani.
Kutoka hapa kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Austere Malivika, Sauti ya Amerika.